Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kuishi na wake zetu kwa wema, Allah tabaraka wa taala ametuamrisha tuishi nao kwa wema, tukiwa tunazingatia kuvaa kwao, lakini vile vile kula kwao na kulala kwao na huduma zao kwa ujumla. Hizi ni katika mambo ambayo sisi ni wajibu juu yetu kuwafanyia, ni haki zao. Kama ambavyo wewe unazingatia haki zako, basi jua na yeye pia ana haki zake juu yako. Ndio Allah anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wao wake zenu na wake zenu wana haki zao, wana haki zao mfano wa ninyi haki zenu juu yao. Muishi nao kwa wema, muwafanyie mazuri, mzungumze nao mazuri, muwatekelezee huduma zao na mahitaji yao kwa uzuri. Haya ndiyo maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Inapotokea sasa wewe mume huyazingatie haya, uzingatie haki hizi za mke wako, humvishi, humlishi kwa uzuri, huangalia analala sehemu gani, godoro ulilomnunulia tokea siku hiyo unamuoa mpaka leo ni miaka na miaka, na magodoro yenyewe pengine yashachoka, godoro limechoka, mbavu kila siku analia zinamuuma. Unaweza kutekeleza jukumu hili kununua godoro jipya? Nunua. Na hapa tunazungumzia waume kwa ujumla, na hapa tunazungumzia sawasawa mume huyo ana mke mmoja au ana wake wawili. Sasa ikiwa mashtaka yanakuja kwa mke mmoja tu ya namna hii kwa mashehe, vipi kwa ambaye ana wake wawili? Maanake huyu hali yake inaweza ikawa mbaya zaidi, bali wengine inawezekana akashapata mke mwingine, huyu mtu ndo amthamini, hamjali. Hili sio katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ikaambiwa wale wanaoweza kuongeza waongeze, ambao wameshindwa, wamekosa uadilifu, basi fawahida, simamia na huyo mmoja tu. Hebu pambana na hali yako, tekeleza wajibu wako, sio unaangalia tu haki zako. Ikitokea mume anaangalia tu haki zake na wala hajali haki za mke wake, bali anamdhulumu haki zake, hili ni jambo la hatari kama tulivyotaja katika hotuba ya kwanza. Tumetaja hatari ya kuwadhulumu watu, utakuja kuwa muflis. Wewe hujali wala ufikiri chochote, kesho mbele za Allah tabaraka wa taala utakuja kuwa na majuto, utajuta majuto ambayo hayatakuwa na faida.